Pigieni makofi tafadhali.
Asante sana our Lord Bishop, our party leader, Martha, Rigathi Gachagua, PLP leader Martha Karua na wale wote tumekuja kwa pamoja tuombe Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Mejjadonk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni huko Kayole, and I'm happy to be in the house of the Lord. Niseme leo mhubiri umetuhubiria vizuri, tumesikia, lakini saa ingine kwa siasa kufuata ndio inakuanga ngumu. So utakuwa unatuhubia, mnatuhubiria na mnatuombea ndio tuweze kufuata yale matendo mazuri yenye mnasema tufuate, kwa sababu ukikumbuka ile serikali tukitafuta tulikuwa tunapiga magoti hapa kwa kanisa. Tulikuwa tunasema ile shida mlimepitia, it will not happen again. Tulikuwa tunasema maneno ya abduction, it will be a thing of the past. Tulikuwa tunasema forced disappearance, extrajudicial killing, kuweka pesa kwa mifuko yenu. But tunafanya nini? Tunafanya nini? We are doing exactly the opposite of what we told the people. Na niseme Kavega Wathayo hukukosea, tulikuwa nawe bunge. Ile makosa ulifanya ni kukosa kusikiza hawa watu hiyo wakati, kwa sababu kama ungesikiza tungekuwa na wewe bunge, na tungekuwa na wewe bunge, hiyo kura yenye ilikuwa inapigwa ya kufukuza Rigathi Gachagua kwa serikali ndio asitetee wananchi, niko sure tungekuwa tunapiga pande moja, kumaanisha hizo kura hazingetosha. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo saa hii mimi nitakuomba kaa pande ya wananchi. Wananchi wakisema enda pande hii, unafuata. Kienda wakipiga kona, unapiga na wao. Yeah? Na tukienda hivyo itakuwa mzuri. Our deputy president, our second deputy president, tunakushukuru. Sisi kama wafuasi wako, sisi kama watu wa Mount Kenya, tunafurahia ile njia unatupeleka. Umekuja, mlima umetengeneza, imekuwa mzuri. Tumekupatia ruhusa, sasa anza kutembea kwa marafiki wengine, our cousins, our uncles, our wote tuwashike, tuwalete pamoja, kwa sababu what you are doing is genuine. Hii ingine unasikia hapa ati tunaunganisha Kenya. Tunaunganisha Kenya wakati tunatenga wengine. Sinasikia Kasongo akisema anaunganisha Kenya. Anaunganisha Kenya wakati anatenganisha wengine. The hypocrisy in this government through their leader, mkiangalia hata mtachanga. Kila saa kushika mic, we are uniting the country. Today, nominated MCA from Nyeri, nominated MCA from Nairobi, they are facing disciplinary action from the party of uniting people because of being seen with the second deputy president. Ama the second deputy president si Mkenya? Sio Mkenya? Na hawa wenye wanakuwa united ni akina gani? Kama MCA ama watu wa UDA wakikaribia party leader wa DCP, hao wanafukuzwa chama. Lakini tunasema ati tunaunganisha Kenya. Kenya gani? Hii ukora tunaiona na hatutakubali, na hatutakubali, and I know we will stand with the people. Ya mwisho, Gacheri, ni vizuri ile finance bill ulipiga no na mimi nilipiga no. Nilikuwa nimekaa na wewe hapo. Wakati nilisema no, niliona Gacheri ameniangalia. Lakini nilikuwa naogopa kweli Gacheri atapiga no. Lakini hatukuwa tumeongea. Wakati kalipiga no nilisema Gacheri we jaba. Umeshida wanaume wengine wenye wamevaa rongi na wako kwa hiyo bunge. So niombe watu wa Mount Kenya, wakati tutaenda kuchaguana, Next time, tafadhali tusikubali watu wenye wanaongozwa na tumbo zao. Tukiweza kuchunga viongozi wenye wanaongozwa na tumbo yao wabaki nje, na tuchague wale viongozi wanajali mwananchi wa kawaida. Kama hiyo tax umesikia Jeria Kasheria akisema, labda hiyo bunge atapiga peke yake ya kusema no. Wengine wote na mnakuza mchele pamoja, na nyinyi ndio mwapea kazi ya kwenda kuwa represent, lakini mchele yenu ikiambiwa ishajiwe, yani the rice that will be imported ikuwe duty free, ndio iflood the market. Watu wa Mwea wenye wanalima mchele wakose mahali ya kuuza mchele yao, na utapata representative wenu ati wanasema ni sawa, mpaka unashangaa wanasimamia nani? Unasimamia nani? Because if it is not for you, siwezi kuwa mbunge ama namna gani? Kwa hivyo wakati ukifika, let's make the correct decision. Sisi kama Nairobi tutasimama na wewe Martha Karua, tunakupenda, tunakuenzi, tuendelee kushikana pamoja. I know together we are going to make this government a one term and make sure the light of the people, of the Kenyan people, will be respected. Thank you very much.
Aya, naomba niwaitie mheshimiwa wa kule Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.